Naam, ikiwa ni Alhamis kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo FC. Yapo mengi ambayo tunatakiwa tujadili kama wanasoka, lakini pia hii ni kipenga cha mtaa. Nimekuja kuzungumza na wadau wa soka hapa wanipitishe kwenye kile ambacho kimezidi kuteka anga la kimichezo. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Robi Design. Nilisema ni Alhamis katika mchezo wa Simba na Namungo. Kwanza niongee na shabiki hapa nipitishe kwenye kile ambacho pengine naona ni kama uongozi wa Simba unasuasua, maneno mengi yameongelewa hivyo, lakini pia yeye atatupa maoni yake, nini hasa ambacho anakiona katika klabu hiyo. Mambo
Poa, mimi alimaarufu naitwa Pius Simba.
Pius Simba.
Ni mwanachama wa Simba. Kadi yangu ni namba 604. Tawi la Simba Kigamboni, mkono wa Simba.
Kigamboni.
Mimi bwana, uongozi wa Simba una matatizo. Uongozi wa Simba una matatizo, hata kufungwa hizi tano, uongozi ni kwa sababu ya uongozi, matatizo yao. Uongozi umegawanyika.
Umekwama wapi uongozi?
Uongozi umegawanyika kwa sababu uongozi wanawacheza, kila kiongozi ana wachezaji wake, kila kiongozi ana mchezaji wake. Yaani wale wachezaji wamegawanyika, kila kiongozi huyu ana mchezaji huyu, huyu ana mchezaji huyu. Kwa hiyo viongozi wenyewe wanapigana majungu. Umeona? Na hili tatizo la kufungwa goli 5 na Yanga, inawezekana hata viongozi, kuna baadhi ya viongozi wamehusika. Ile ni hujuma, kwenye hujuma ya kuchukua pesa.
Kwa namna hiyo.
Ile ni pesa, Yanga hana uwezo wa kufunga Simba goli 5. Hana mpira huo.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia hata kuondoka kwa Robertinho sio kosa la kocha bali ni uongozi binafsi.
Robertinho ni udhaifu wake. Robertinho alikuwa anapangiwa, lakini alikuwa asemi. Angeasema yale mwanzo asingeondoka. Yeye alikuwa anapangiwa. Yeye amekufa na tai shingoni.
Pengine alisema, hatuwezi jua, pengine alisema chini chini, lakini mambo tena yajajulikana.
Hakuna, Robertinho amekufa na tai shingoni.
Ndio, kwa ulikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuondoka.
Sawa sawa, alikuwa wakati sahihi yeye kuondoka kwa sababu alikuwa asemi kinachomtokea. Kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanampangia. Na kiongozi mbaya sana ndani ya Simba ni mwenyekiti wa bodi Salum Try Again.
Kwa
Yule ndio hatufai kabisa Simba.
Try again. Bwana we.
Unakumbuka hata Moses Phiri anakaa benchi, unajua?
Najua ndio.
Moses Phiri anakaa benchi, Moses Phiri alifuatwa Zambia na Try Again.
Bwana, hizo zamani.
Try Again wakakubaliana kuna mshahara kuna mkataba Moses Phiri ulikuwa milioni 12. Lakini Try Again akamwambia bwana kwa sasa hivi utakuwa unakula milioni 8. Ukifanya vizuri sisi tutakumalizia. Kweli amekuja hapa msimu wa kwanza Moses Phiri amepiga bao 10. Moses Phiri akamwambia Try Again bwana nijazie mshahara wangu. Akaanza kumjengea majungu. Akawa anamtumia kocha usimpange hivi na hivi hivi na hivi, na kocha naye anamsikiliza mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi hatufai kabisa pale Simba, anatuharibia timu.
Kwa kilio cha wanasimba hasa ni nini?
Kilio cha wanasema ni uongozi, akiwemo mwenyekiti wa bodi, akiwemo mwenyekiti wa wanachama, Mheshimiwa Mangungu, wote wale wa Simba imewashinda, inawapolepweta Simba.
Sawa, unaona kuondoka kwa kocha Robertinho kwa upande wako kama mwanamichezo, tuambie, ile ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuondoka au alikuwa bado na nafasi ya kuendelea kuirekebisha timu?
Na tena Robertinho hata kuondoka kwake kumechelewa.
Kumechelewa.
Kumechelewa hata kuondoka kwake. Alikuwa aondoke mapema sababu timu ana timu, lakini ana timu toka amekuwa nao zaidi ya mwaka, lakini hana first 11. Hatujui kwamba nani ni nani, hana kikosi cha kwanza. Leo anapanga huyu, kesho anapanga huyu.
Wanasema pengine wachezaji ni hawajitumi wenyewe,
Chengine pia palikuwa na matatizo pale Simba, Robertinho aliwagoa wachezaji ujue. Kwa sababu haiwezekani wewe una watoto watano lakini leo hii unatoka kazini unamletea zawadi mtoto mmoja. Robertinho alikuwa anampenda Kibu na alikuwa anampa zawadi mbele ya wenzake wanaona, wewe unaona ni sahihi hiyo?
lakini si alikuwa na uwezo Kibu?
Hata kama na uwezo, sisi ndio uwafua wengine wawe na uwezo kama yule. Hivi unaona ni sahihi kumpa Kibu viatu mbele ya wenzake na anamsifu kwenye media zote? Wewe unalionaje hili? Yeye ndo kaigawa timu naye pia.
Pengine ni kama mbinu mwalimu anatumia ili wengine wapate uchungu, wafanye vizuri.
Hamna mwandishi wa habari, sio hivyo. Sio hivyo.
Sawa, unavyoiona Simba sasa hivi tumeona tayari mwalimu ameshapewa mkono kwa heri na sasa hivi timu anaishikilia Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola. Nini ambacho nakiona kwenye klabu ya Simba?
Mimi naona kama nilivyokuambia mwanzo kwamba Robertinho aliigawa timu kulingana labda na kwamba alikuwa anampenda Kibu kuliko wachezaji wengine. Wachezaji wakawa hawana moyo. Nadhani kwa sababu tumebadilisha benchi la ufundi, nadhani leo Simba utaiona Simba mpya kabisa.
Itashinda. Kwa hiyo unawaamini makocha wapya wa muda?
Moja kwa moja.
Kuna wengine wanasema Matola hatoiweza timu.
Sio kweli, sio kweli.
Wanasema Cadena yule haiwezi.
Mtu kama Matola, Matola ni familia ya Simba. Matola ni family ndani ya Simba. Ana uchungu kule.
Lakini ana kile kiwango.
Si tumeona kwa nini unakumbuka Matola aliipiga Yanga peke yake? Palikuwa pana kocha mwingine yote, Matola aliipiga Yanga na Matola ni kocha.
Nimeongea na mashabiki wanasema kwamba ile ilikuwa ya Mayele, sio akina Pacome.
Sio kweli. Hakuna kitu kama hiko. Wewe utaona leo, utaona leo.
Nitaona wanashinda goli ngapi Simba?
Ni zaidi ya tatu na Mungu anapigwa zaidi ya tatu, zaidi ya tatu leo.
Zaidi? Bwana we. Kuna kina Kichuya ujue pale.
Ni kweli nakwambia. Hakuna chochote zaidi ya tatu na Mungu anakaa leo.
Au sio?
Ni kweli ninachokwambia.
Bwana, sasa katika michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga tayari wameshaanza vizuri kwa mabao 5-5, 4-4. Kwa upande wako ligi unazionaje? Lakini Simba ana matumaini ya kwenda kuchukua taji la ligi kuu?
Matumaini ni makubwa sana, bado ligi iko open.
Iko open.
Ligi iko open, bado mapema mno.
Unasema mdogo mdogo
Hakuna mdogo mdogo, bado mapema sana, bado mapema sana.
ndio mwendo wa nini? Au sio?
Kwa mfano mimi nikishinda leo, nikashinda kiporo changu, pointi tuko naye sawa yule bwana.
Ndio.
Sasa lipi jipi hapo?
Anataka, wewe anatakaje?
Umeona bwana? Mimi nakwambiaje? Ligi bado iko wazi.
Ligi bado ya moto.
Iko wazi, wala hakuna bado waliojiakisha kupata ubingwa.
Kwa sasa hivi unavyoiona Simba hii hapa hii ina uwezo wa kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa na kufika robo finali.
Tusubiri. Mwandishi wa habari, wewe unaona Simba leo inacheza na Al Ahly hapa. Yaani Simba ya kwenye ligi sio Simba ya kimataifa.
Sasa mabadiliko tayari tumeyaona.
Hakuna Simba ya kwenye ligi sio Simba ya kimataifa. Simba kimataifa, Simba ni Simba wengine.
Ndio.
Na wenyewe wanajua wakina Wydad, wakina Al Ahly, wakina sio kweli, sio wataona.
Watani wanasema shughuli imeishia hapa. Unawaambiaje sasa watani waache kujitambatamba?
Tukutane kimataifa, tukutane kimataifa.
Unawaambiaje? Kwa hiyo mnaianza kimataifa sasa hivi.
Tukutane kimataifa. Wao watakuwa wa kwanza kutoka.
Amwazi ligi.
Watakuwa wa kwanza wao kutoka kuliko sisi.
Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Pius Simba.
Pius Simba. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Yeah. Shabiki lialia.
Lialia.
Yaani nimezinduka leo toka Jumapili.
Wewe usiniambia.
Nimezinduka leo. Nimendiliza sana ile kitu.
Goli 5 zimekuweka uchungu kweli kweli.
Sana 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 sana.
Bwana, pole sana.
Asante, nashukuru, nashukuru sana.
Pole pole. Unamwambiaje Aishi Manula?
Aishi Manula hatufai Simba tena.
Akufai kwa nini tena jamani?
Hatufai.
Mbona kipa mzuri yule?
Hatufai. Huyu ni duka la Dar es Salaam Yanga Afrika, kama Aishi Manula ni duka na tunamfahamu.
Si mlikuwa mnasema Tanzania wani lakini.
Tanzania kitu sasa hivi ashakuwa duka la Yanga.
Kwa Tanzania wani nani sasa? Msheri au?
Tanzania wali sisi kipa wetu tunamwamini sasa hivi ni Ali Salum.
Ali Salim.
Ali Salum tunamwamini, Ali Salim tunamwamini.
Kwa mimi nataka sasa Tanzania wani hapa nani sasa? Maana ujue Manula yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ujue.
Baada ya Manula kushuka kiwango bado hatuja tusha.
Lakini bado kwenye kikosi hujaona cha timu ya taifa? Si yupo Manula?
Hana uwezo huo tena, hana uwezo huo kwa Tanzania wani tena.
We, mbona kama umekata tamaa mapema?
Na umri, hata umri ushamuacha.
Bado kijana yule.
Hakuna hata umri ushamuacha, wewe utaona.
Mbona umekata tamaa mapema? Tutafika klabu bingwa kweli?
Klabu bingwa sisi tunafika. Klabu bingwa sisi tunakwenda nusu.
Sasa mbona umekata tamaa? Nusu.
Sisi nusu lazima. Simba Sports nusu lazima.
Bwana we. Kwa hiyo si
Simba ya ligi sio Simba ya klabu bingwa. Na wewe mwenyewe unajua.
bwana we. Ana hoja huyu.
Simba inaheshimisha nchi hii.
Njoo. Inaheshimiwa.
Kimataifa inaheshimisha nchi hii.
Asiyetaka
Ukitaka upate raha kimataifa wewe kuwa Simba.
uwe Simba.
Uwe Simba.
Haina stress kabisa.
Haina stress kimataifa.
Bwana unawaambiaje sasa wale waliokuwa wanasema Simba ni stress tu?
Wala ulali na viatu. Tutakutana kimataifa nawaambia. Si mwezi huu tutakutana, tutaona.
Ndio, Novemba hii.
Tutaona.
Asante sana.
Nakushukuru sana bwana.
Huyo ni shabiki wa Simba ameongea kwa upande wake namna ambavyo nasikia uchungu kweli kweli. Mimi sijui michuano itakwenda kuwa ni ya namna gani na itamalizikaje. Hii ni Kipenga cha Mtaa, nyuma kamera ni Minion Designer, mimi naitwa Betha Mswaga, mpaka wakati mwingine. Sawa, baada ya kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Simba, nimehamia tena hapa kwenye meza ya kitoweo hivi, Mambo vipi?
Naam, poa, mambo safi mzima kabisa.
Safi mzima? Mimi mzima, nimeamua dukuduku.
Ndiyo nalo mimi dukuduku bwana, mimi dukuduku langu kuhusiana na klabu yangu, hatuna raha, hatuna raha klabu ya Simba, hatuna raha.
Lipi tena litoe? Ya Simba hiyo.
Ninapokuambia hatuna raha, hatuna raha kweli kweli. Hapa tulipo hapa tumezungukwa na mashabiki wa Yanga, wakereketo wapo kibao, maneno mengi, tunaoteseka sisi huku mashabiki tunateseka sana.
Ndio.
Naam.
Nini ambacho kinakutesa sasa? Kwanza ni wachezaji kuondoka kwa kocha Robertinho au timu kusuasua?
Kusuasua kwa timu, unajua kuna maneno ambayo yalikuwa yanasemwa kabla hata ya kuanza kwa ligi kwamba timu ya Simba iko dhaifu kwenye ufunguzi wa ligi. Kwa hiyo hapana, ufunguzi wa nani kwenye ngao ya jamii NBC ya ngao ya jamii.
Super League. NBC. Ngao ya jamii.
Ule mpira ulichezwa dhaifu sana. Kila mmoja aliangalia na kila mmoja alikuwa tumbo joto. Lakini mwisho wa siku kwa bahati bahati tukawa tumechukua ile ngao ya jamii, lakini kiwango cha Simba na Simba tulioizoea sio ile. Kwa hiyo kwa kifupi tu kweli, kuanzia pale matumaini ya wanasimba yakaenda, ingawa kwamba tunashinda, lakini unaangalia kabisa kwamba kikosi bado kilikuwa hakina imara, na kila siku tunaambiwa fitness haiko sawa, haiko sawa, lakini ukiangalia kabisa kwamba kweli fitness hawana. Sasa wataipata lini wakati makocha wapo, benchi la ufundi limeenea kila kitu, Wa fitness wapo, kila kitu. Sasa je, tatizo liko wapi pale? Naelewa. Sasa kiukweli klabu yetu haijatufanyia fair kwa matokeo haya. Haya ndio imekuja kuumiza kabisa kwa Simba kwa sasa hivi na ubora wake uliopo kimataifa na kitaifa. Umeelewa? Matokeo ambayo tuliyopata kwenye mechi ya watani kiukweli hayajaniridhisha na uchungu, kwa sababu tunatukanwa kila siku sisi mashabiki wa Simba. Na kweli ukiangalia na mpira uliochezwa chini ya kiwango, naona kabisa kwamba Inonga tunamtegemea, Malone tunamtegemea, lakini leo hii anacheza mpira utafikiri hata afadhali hata Ndoto Cup.
Kwa hiyo tatizo ni wachezaji hawajitumi.
Hapana, pale pana kitu, kwa sababu kama Al Ahly tuliweza kumkabili hapa na tukamkabili kule kwake, sawa, tukatoka kwa nini ile unaita kwa njia nani ya sheria tu, umeelewa?
Tatizo ni nini? Kitu gani? Sheria, kanuni.
Kwa hiyo tuliweza kumkabili, kumzuia Yanga. Kwa nini tushindwe kumzuia wakati na mpira aliucheza wa kawaida kabisa? Pale unaonekana pana jambo pale. Kuna vitu viwili. Moja, la kwanza niliongea tatizo sugu, viongozi pale, kuna jambo pale lipo. Umeelewa vizuri? Sijamjua ni nani, siwezi nikajaji ni nani, kiongozi yupi, lakini uongozi wa Simba hauko sawa. Cha pili, pana rushwa, kwa sababu kipindi cha kwanza dakika 45, kwa nini hatujafungwa 2, 3, 4? Tumekuja kufunga kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tumescore vizuri kabisa. Wamefunga goli dakika ya tatu, baada ya dakika 3, baada ya goli la Yanga tukarejesha kwa Kibu Dennis. Na Kibu Dennis ndo alikuwa anajituma, utamjua alijituma Kibu Dennis. Baada ya kutoka Kibu Dennis ndo utajua kwamba yeye ndo alikuwa mchezaji pekee, sawa, man of the match wa Simba pale kwenye timu ya Simba ilikuwa ni Kibu Dennis, kwa sababu baada ya kutoka Kibu Dennis hakuna mpira wote uliochezwa,
Wanasema mlikuwa mmeingia kwenye mfumo.
hakuna cha kuingia kwenye mfumo. Kwa nini tusiingie kwenye mfumo tu nani kipindi cha kwanza dakika 45? Na unaangalia kabisa kwamba utajua kabisa kwamba kuna mtu, kuna kitu kilikuwa kimelengwa pale kwamba baada ya kutoka kwenye vyumba dakika 45 kuja kucheza dakika 45 za pili, utaona kabisa kwamba alikuwa kapaniwa Kibu Dennis. Kibu Dennis ndio alikuonekana msumbufu, ndio aliyekuwa player bora. Umeelewa vizuri? Cha kwanza alikuja Aucho akampiga rafu, alipiga piga rafu akagangwa kidogo pale akakaa vizuri. Cha pili kaja akamalizia Diarra.
Diarra.
Kuja kumalizia Diarra, alipotoka pale tayari kila kitu kikawa kimeshakwisha.
Timu ikawa imevurugika.
Timu ikawa imevurugika. Watu inafikia hatua watu wanasimama, Shomari Kapombe, sijui kina Shabalala, kina nani, kina beki yote ambayo tunajua kwamba hii ni beki hasa. Umeelewa vizuri? Lakini yote watu wanasimama pale, mtu kutoka anaenda mbele kurudi nyuma na kuwa mzito, hakuna. Watu wanapita, unaenda unafunga goli la kwanza, unafunga goli la pili paka tano. Kiukweli nauma.
Sawa. Pole sana, pole sana.
Naam, asante, asante sana.
Sawa.
Bado sijapoa lakini bado.
Sasa kuondoka kwa mwalimu Robertinho na sasa hivi timu amekabidhiwa Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola.
Sawa.
Pengine unaona mabadiliko yanakwenda kutokea ama kuna matumaini ya kurejea kwa kikosi kukaa vizuri kwenye timu ya Simba?
Sina uhakika mimi na makocha wao, kwa sababu alivyokuwepo Matola kile kipindi chake alichokuwepo yeye, Matola alifanya nini? Hakuna kilichofanyika kitu chochote. Timu ilikuwa dhaifu vile vile. Wanachezeshwa wachezaji wakongwe wakati vijana wapo. Kina Gade Mike walikuwepo, kina nani walikuwa hawachezi. Umeelewa vizuri? Atacheza Bocco, Bocco ana miaka mingapi yule rafiki yangu mpaka sasa hivi? Na kuna wachezaji wangapi pale Simba wadogo ambao wanahitaji wapate namba. Alafu kuna kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu. Bado sijaelewa hapa. Shomari Kapombe, Shabalala, hizi namba. Wachezaji wanaletwa kila msimu, kila mwaka wanaletwa kwenye namba zao. Kwa nini hawachezi? Leo hii Shomari Kapombe panga pangua, acheze chini ya kiwango, acheze kwenye kiwango, panga pangua. Mwenda yupo pale, kuna wapo kama watatu pale, lakini Mwenda utamhesabia mechi zake alizocheza na bado kijana mdogo. Shomari Kapombe ni mkubwa yule, sawa, pamoja na kuwa na kiwango, lakini basi wapumzishwe, hata kupumzishwa. Shabalala angalia njia, Kapombe mechi kama 3 4, umeelewa vizuri? Mechi kama 3 4, Kapombe shamba linatokea kule kule la magoli, anapinduliwa, amechoka, apumzike. Hatusemi kiwango kimekwisha, ameshaifanyia makubwa Simba. Shabalala amefanyia Yanga nani, amefanyia nani mambo makubwa Simba, umeelewa vizuri? Lakini mwisho wa siku, umeelewa vizuri, wale wamechoka, wapumzike, wapewe nafasi na hao wengine wacheze. Kama pana jambo hapa tulijue jambo gani ambalo linasumbua. Lakini benchi la ufundi la Simba, achilia mbali benchi la ufundi la Simba, uongozi wa Simba, Uangalie hili swala. Lakini kama uongozi wa Simba umeshindwa, ina maana hatuna viongozi pale, kuna wapigaji.
Ni makocha wapi ambao wanakwenda kuanza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Namungo?
Kwa hiyo hili jambo liangaliwe.
Kipi ambacho nakiona katika mchezo huo? Watafanikiwa kupindua meza ya Namungo?
Inawezekana kwa sababu wachezaji
Mbona umehema kwanza? Uiamini timu yako?
hapana, kujiamini timu, mimi naiamini Simba. Mimi siwezi kuhamishwa kwa kufungwa na Yanga, siwezi kuhamishwa kwa kufungwa na Al Ahly, siwezi kuhamishwa na mtu yoyote Simba, kwa sababu nimezaliwa, nimekuwa na nimejikuta niko Simba na naipenda kwa dhati. Umeelewa? Na ndio maana naongea hapa kwa uchungu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo cha msingi kuiongelea mechi hii, twende kwenye mechi hii. Kwenye mechi hii hatujawaona kiukweli wa makocha ndio wanaanza. Sasa tukizungumzia
Wengine wameniambia washajua kikosi tayari. Kikosi kinajulikana.
kikosi,
Vipi wewe umeshakijua?
mimi mpaka saizi bado, na saizi nipo kwenye shughuli zangu hapa, lakini bado sijajua
Yaani wao wanasema yani kwa makocha hawa tayari washajua kikosi cha kwanza ni kipi.
hizo za kwamba sasa kikosi cha kwanza, na maana watu wapo kule, wapo na makocha.
Yaani kwamba kinajulikana.
Hata kama kijulikane, mimi neno langu litakuwepo pale pale.
Pale pale.
Pale pale. Sawa? Tuangalie wenzetu walichokifanya. Kuna kipindi pale katikati wenzetu Utopolo hao walivunja timu nzima. Mnaelewa walikuwa na maana gani? Walitoa watu. Najua, ngoja nikwambie kitu.
Walitoa watu wakaweka watu.
Kuna vitu vimejificha hapa, sawa?
Ndio.
Kuna vitu vimejificha. Yaani kuna wachezaji wa watu, maslahi ya watu binafsi. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo Mo kama Mo, kwa angalizo tu mimi nilichokuwa nataka, maana sitaki kuizungumzia sana mechi ya leo kwa sababu sijui, sijawaona wa makocha. Mpaka nipate matokeo na niangalie timu yangu inacheza vizuri au zara vipi, ndio tajua kwamba hao wakoje. Ila tu mimi natoa angalizo tu moja kwa Mo. Mo angalie, yeye ndio
Yeye ndio engineer team.
engineer wa timu, yeye ndio mdhamini wa timu, yeye ndio bosi wa timu. Umeelewa vizuri? Angalie. Hebu angalie hawa nani hawa waliowapa uongozi, kina Try Again hawa. Sawa? Wanafanya nini? Hili jipu hili. Kama vipi anashindwa Mo, basi TAKUKURU ingilie kati. Iangalie hawa, huyu mzee, huyu jamaa huyu. Sawa? Huyu hili jipu. Umeelewa? Kuna wachezaji wanabanwa mle ila hawezi wakasema kwa sababu huyu kapewa mamlaka makubwa, akimwambia yule ndio bosi. Umeelewa? Angalie Mo hapa, atapigwa hapa noti zake mpaka basi. Kama hawezi kumwangalia huyu, ina maana Mo na huyu wapo kitu kimoja, wanaipiga Simba. Watu achie timu yetu.
Mtani wako anatamba sana kulingana na kile ambacho kimeendelea kutokea kwa upande wake, amekuwa ni matokeo mazuri. Nini ambacho unamwambia mtani wako? Neno lako la mwisho kwa mtani wako?
Hongera tu kwanza.
Hongera. Hilo tu.
Kwa sababu madhaifu ya kwangu mimi, umenielewa vizuri, kayatumia, amepata ushindi. Sasa kama mtu anafanya vizuri, kwa nini usimpe hongera? Hongera yake. Lakini tuliokuwa tunawaambia viongozi wa Simba na wana Simba wengine, watu walikuwa kwenye mitandao wanasema bwana hatuko sawa, hatuko sawa, wakawa wanakataa, umenielewa vizuri, ila wakubali sasa, kwa sababu kutupiga nani bao 5 nani Yanga ndio kumeleta kuona ubovu wa Simba. Viongozi ndio wameshtuka kwamba saizi ubovu wa Simba uko wapi, lakini watu tulishaona toka mwanzo, lakini wao hawajataka kutusikiliza kwa sababu wanatuona kama vile hapa kwenye TV kama hivi tukiojiwa, wanaona kama vile tunapiga kelele, kumbe tuna uchungu na timu wao. Sawa wadhamini, lakini na sisi pia tuna miaka mingi tuko Simba, tunaumia sana.
Mnaumia. Shukrani sana. Bwana, huyo ni shabiki wa Simba ameongea kwa uchungu kweli kweli. Lawama nyingi zimeenda kwa mainjinia wa timu ambao wameshikilia timu. Lakini pia wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba? Tupia maoni yako hapo Manara TV YouTube channel yetu, lakini pia kwa upande wa Instagram tunapatikana Manara TV underscore. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu si mwingine ni Minion Designer. Mpaka wakati mwingine.